Shikamoo babu.
Marahaba, ujambo eh?
Salama.
Ndiyo, naona unatoka kisimani. Sawa sawa.
Babu, huu ni muda sahihi wa kwenda kufanya jambo letu, na tunatakiwa kulifanya kwa umakini sana, maana tukiharibu tutadhalilika sana hapa kijijini.
Mjukuu wangu, maneno uliosema yako sahihi yote, hujakosea hata moja. Unaona huu mguu wangu hivi sasa, mimi naenda kwenye ule mti mkubwa alikozamia Malebo na kwenda kuongea naye ili tujue tunafanyaje. Mi siwezi kulidharau jambo hilo mjukuu wangu, niko makini nalo sana na tutalifanya.
Nakutegemea sana babu.
Asante sana, nitegemee na tutalifanya kwa ufanisi. Kwa nini tusifanye mjukuu wangu? Tutafanya tu. Kuwa huru, sio na mawazo.
Asante babu.
Kweli tuko pamoja. Nimefurahi. Anaenda kaweke maji. Malebo baba, muda sasa umefika wa kufanya matambiko. Nimekuja hapa kwako kupata mrejesho kutoka kwako.
Kwanza kabisa, jua litasimama kwa muda wa masaa 7. Lakini pili, nitawalinda watakapokuwa njiani hata muda wa tambiko dhidi ya wadudu na wanyama wakali. Babu, yanafanyika haya yote kwa ajili ya kuzilinda mila, desturi pamoja na tamaduni zetu kama Waafrika.
Mwanaikaya muda wake wa kuongoza kijiti hiki unaishia, ni nani tena ataongoza hiki kijiti?
Swali zuri babu. Huyo mtu ameshapatikana, lakini namfahamu mimi tu. Lakini wala usijali babu yangu, kwani Mwanaikaya nilishamweleza. Hivyo ondoa hofu. Yanafanyika haya yote kwa ajili ya kuzilinda mila, desturi pamoja na tamaduni zetu.
Asante, nimekuelewa Malebo.
Asante babu.
Mjukuu wangu, nimekuita hapa, nimekurudishia majibu kutoka kwa Malebo. Malebo amesema hivi, yeye atalisimamisha jua kwa muda wa masaa 7, lakini la pili atawalinda na wanyama wakali pamoja na wadudu pindi mtapokuwa kwenye matambiko. Lakini jambo la mwisho, Malebo alizungumza na kusisitiza, msiwe waoga kuzungumza ikiwa mnahitaji uhuru. Haya ndo maneno yake aliyozungumza Malebo.
Sawa babu, nimekuelewa. Nashukuru sana na kuahidi sitakuangusha wala kuiangusha Afrika. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika. Basi mimi nafikiri nimebariki. Mtakwenda kwa amani na mtarudi kwa amani, na jambo letu litafanikiwa kama tulivyolizungumza. Na wewe mke mdogo ushafika hapa? Karibu. Au naona nda mke watatu. Wivu hilo niangalie kwa hilo. Ndiyo. Haya, karibuni sana.
Yaani babu, hamna siku ambayo nina furaha kama leo. Unajua kwa sababu gani? Kipindi sijafikisha miaka 18, dada yangu alikuwa ananikataza kwenda kwenye matambiko kwa sababu nilikuwa bado sijafikisha miaka 18.
Lakini naamini kesho lazima na mimi nitaenda kwenye matambiko kwa sababu miaka 18 tayari nimeshafikisha.
Sawa sawa, wewe inatakiwa sasa hivi uende kwenye matambiko bibi. Matambiko hizi, kwenda kwenye matambiko ni mila, desturi na ndo asili yetu sisi wa Afrika.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenda kwenye matambiko uko sahihi, na sio wewe, hata rafiki yako lazima aende kwenye matambiko. Eh?
Sawa babu. Sasa babu, mimi nataka nikuulize swali kidogo.
Wewe mbona leo umekuja na maswali mengi sana, kulikoni? Liangalie kwanza.
Kuna kitu kinanichanganya. Malebo pamoja na dada yake Sandra, wao walikuwa ni wanaharakati na alipambania hichi kijiji pamoja na Afrika nzima. Lakini kwa mjomba wake Malebo, yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwanaharakati au alikuwa tu ni mtu wa kawaida?
Ndiyo, mjomba wake Malebo alikuwa mwanaharakati, tena mwanaharakati mzuri tu. Katika wale wajumbe watano, mjomba wake Malebo ndiyo aliokataa rushwa na hongo, na yeye ndio ilikuwa chachu ya kuwakataza watu kuchimba madini katika kijiji chetu kupeleka ughaibuni.
Sasa hapo naanza kuelewa. Hapo sasa umenifafanulia vizuri. Tatizo lako babu pamoja na dada, nikiwaambia mnisimulie simulizi za Malebo, mnanisimulia tu kidogo afu mnanishizia kati. Sasa mimi nitakuja kujua lini?
Kesho wewe njoo nichotee maji ya kuoga. Ukishanichotea maji ya kuoga, tunakaa sasa na kupigia hadithi.
Sasa sio kesho. Mimi nitakuja baadaye pamoja na rafiki yangu. Tutakuchotea maji, tutakujazia huko ndani kwako. Alafu kesho utatusimulia simulizi vizuri tu ya Malebo.
Haya. Wewe umeuliza maswali sana mke wangu mdogo. Na wewe rafiki yake mbona hutaki kuuliza maswali?
Mimi sina swali, yote kamaliza Asu.
Na hivyo unavyoniangalia inaonekana unanipenda eh? Una ndevu nyeupe.
Babu sitaki.
Toka hapa, acha wivu. Unaona toto ile. Naona tumeyamaliza eh? Haya, asante sana.
Basi sawa babu, ngoja sisi tuende kwenye maembe kule chini.
Haya, nendeni lakini mfike nyumbani mapema basi.
Baba emi alama kumpele.
Ariwo emi alama kumpele ku ariwo. Baba emi alama kumpele. Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
We Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
We Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
We Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
We Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
We Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Malebo lola nyuma.
Lola nyuma. Lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Imizibi linga tulabasabye mwendele kumuha Malebo nguvu, tuje kumwenzi, mwendele kumufasha atufashe otufelu kwela yule tulamtogereje, tulabasaba mwendele kumuha nguvu zo kulinda kijiji chachu. Ni wakati wa hitimisho la tambiko letu. Kila mmoja atapita na kunawa mikono mara tatu kama ilivyo mila na desturi zetu.
Sisi ni Waafrika, tena Watanzania halisi. Tuache kuhadaika na utandawazi na kuacha mila, tamaduni zetu na desturi. Nadhani wote mmenielewa. Kiongozi, fanya kazi yako.
Ah, chombo changu umeingia. Ah, nilijua we utoki kwangu. Si umekuja? Umetoa mpaka mkeka nje. Ah, sijakaa chini bwana, nyosha miguu nikukalie. Ndio, ndio.
Babu, mwenzako leo nimeenda kwenye matambiko.
Nayaona hayo mavazi.
Kumbe kutambika babu ni rahisi tu.
Kwani kuna ugumu? Rahisi kabisa.
Yaani mimi nilijua sijui tunafanyaje. Wakati tumeenda kwenye mti mkubwa, tumefika tukakuta mtungi, tukatia mikono, tukawa tunanawa. Tulivyomaliza hapo tukaimba nyimbo, tukarudi nyumbani.
Kile chungu ulichonawa yale maji kinaitwa poza.
We.
Poza, sema.
Poza.
Eh.
Basi tulivyomaliza hapo tukapanga tena mstari, tukaimba vizuri, tukarudi nyumbani.
Haya, nyimbo mmeimba nyimbo ya aina gani?
Ah, nyimbo. Nyimbo tumeimba hivi. Malebo lola nyuma, lola nyuma, lola nyuma kasanga dede lola nyuma.
Unaona sana sana, tena wewe ndo mwenyewe kabisa. Mimi nashukuru sana wewe kwenda kwenye matambiko. Sasa umekuwa mjukuu wangu. Hizo ndo mila na desturi zetu sisi wa Afrika, tusiache, tuziendeleze, na wewe uwe nazo mpaka itapofikia zamu yako.
Ujue babu, mi napenda sana kufuata mila na desturi. Alafu ujue mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa kama Sandra au Maria.
Sawa sawa, utakuwa madhali umeanza hivyo kupita wale.
Mume wangu, unajua unanikosea sana, tena unanikosea sana. Asubuhi kipindi tunaenda kwenye matambiko, nilikuwa nakuona tu unamkodolea macho Shifa.
Hebu nyamaza wewe, hata ufikirii unaongea na nani? Mimi ni mumeo ujue, eh? Yaani unaongea maneno ya ajabu sana. Kama kiongozi wetu akapita hapa nje akasikia wewe unaongea maneno kama hayo, hivi atafikiriaje?
Kwani ni uongo? Kwani ni uongo?
Hebu nyamaza wewe. Mwanamke unakuwa mwanamke gani wewe unaongea tu?
Shemeji, shida nini? Mbona mnalumbana siku adhimu ya kumwenzi shujaa wetu Malebo ambayo inatokea mara mbili tu kwa mwaka? Kaka, usiwe mbinafsi kama jogoo ambaye anasubiri kukuche tu ili mradi awike. Hivi akipita mkuu wetu akakuta mnalumbana namna hii, mtachukuliwaje nyinyi? Kaka, naomba ubadilike. Shemeji, kwani msibadilike?
Si unaona dharau zake? Mwanamke ni kama mti kwenye kila design ya matunda, kuna ya kijani, kuna ya njano na mekundu. Kwa hiyo mdogo wangu, wanawake itakuwa tuishi nao kiakili, na ujue kabisa mwalimu wao ni kipofu.
Ehe, walalaye. Ehe, walalaye. Ehe, walalaye, sama. Aha, walalaye. Aha, walalaye. Aha, walalaye, sama.
Dada. Damwanekaya. Hivi dada, kwani hupendi kunisimulia simulizi za Malebo?
Na ukinisimulia unanisimulia tu kidogo, unanishizia kati alafu unaniambia baadaye.
Unataka nikusimulie simulizi ya Malebo ama maisha ya Malebo?
Nataka unisimulie simulizi za Malebo na maisha yake kwa ujumla.
Basi acha nikuhadisie. Malebo alikuwa akiishi na familia yake. Mjomba wake alikuwa akiitwa Kitego na dada yake alikuwa akiitwa Sandra. Lakini huyu Malebo alikuwa kidogo ana utindio wa ubongo. Na hiyo ni historia yake Malebo kwa ufupi. Stori nzima nitakupa tukifika nyumbani.
Ah, mimi bwana mimi sitaki damu na ikaya.
Basi niahidi, leo utatonga kisamvu na kwenda mtoni kuchota maji.
Nitachota maji na nitatonga kisamvu. Mimi shida yangu nisimulie tu simulizi ya Malebo.
Swali langu la mwisho kwako mdogo wangu, utaweza kuikomboa Afrika? Maana walikuwepo wapambanaji kibao waliokuwa wakipambania Afrika, na wewe ukishinda utakuwa kama wao.
Yaani mimi hapa hasa nitaipambania Afrika pamoja na kijiji chetu chote, na mimi nitahakikisha nakuwa mmoja wao.
Nakuamini sana mdogo wangu, na ndio maana nakutegemea. Nakupenda wewe. Hebu njoo tubebe kuni bwana, nadhani tutarudi tena kesho kutwa huko. Sawa, wala usihofu.
Wewe umefunga ovyo.
Pole. Mimi hili leo naenda kupasua na shoka.
Ehe dada, nimekumbuka. Asubuhi kabla tujaenda kwenye tambiko uliniambia nahau, na hiyo nahau mimi sikuielewa. Sijajua dadangu umemaanisha nini.
Mdogo wangu Kisiza, ukiamini kuwa kila nafsi yenye roho inaweza, basi inaweza kuwa kama ulivyoamini. Unatakiwa uamini kuwa hata wewe unaweza kama alivyoweza shujaa wetu Malebo, na ndio maana leo asubuhi nikakuamsha ili tuende kwenye tambiko ambalo linatokeaga mara mbili tu kwa mwaka. Hapo sasa umenielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa dadangu.
Tumuenzi shujaa wetu Malebo.
Mizimu imlinde. Afadhali nimekuona taratibu. Nilikuwa na mahindi yangu nimeshayaparua, nilikuwa naomba unipelekee mashineni.
Usijali kwa hilo Kisu, na kwa kuwa leo ni siku adhimu ya kumwenzi shujaa wetu Malebo, nitakupelekea bure kabisa.
Basi sawa, baadaye uje basi wachukue, kwa maana nishaweka kwenye madebe kabisa.
Usijali, sisi tunaelekea shamba.
Mizimu imlinde. Unajua mdogo wangu, Afrika tunapotea bila kutumia akili.
Unamaanisha nini dadangu?
Tunapotea kwa kuiamini sayansi na kusahau mila na tamaduni zetu. Wakati huo huo, sayansi haiamini kuwa Mungu yupo. Sasa wanadamu bila kumwamini Mungu tutaishi na kupendana kweli?
Ni kweli dadangu, maana Afrika tumekuwa hatupendani, hatujaliani wala hatuthaminiani kwa kuamini utandawazi na kusahau mila na desturi zetu.
Nashukuru kwa kunielewa. Karibu.
Alafu mkuu, mume wangu kaniagiza, maana tushapua mahindi yetu shambani, tushatengeneza kila kitu tayari, tumepeleka mashineni, mashine haijafunguliwa takriban siku 3 leo, hatujajua shida nini.
Kama unavyojua Yule bwana alisafiri siku kwenda msibani na amerudi siku chache tu, hivyo nadhani leo jioni anaweza kafungua. Kweni na subira kidogo.
Asante.
Dada, tulipokuwa kwa tukikata kuni, umenisimulia simulizi ya Malebo na uliniambia kwamba Malebo alikuwa ni dada yake. Sasa kuna kitu kinanichanganya. Dada yake Malebo alikuwa ana nguvu za ajabu kama Malebo au yeye alikuwa ni mtu tu wa kawaida?
Dadake Malebo hakuwa na miujiza, ila alikuwa ni mwanamke jasiri sana na aliyekuwa akisimamia haki.
Wanakijiji wa kijiji hiki wanatambua fika kama wewe umekuja kuchimba madini na sio uwekezaji kama unavyowalaghai. Sasa basi, mimi kama mwanaharakati pamoja na wanakijiji wa kijiji hiki tutapambana.
Mtu yote alikuwa hawezi kuonewa yeye akiwepo, na kauli yake alikuwa akisema, simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Unanielewa?
Nimekuelewa, ila nilikuwa najaribu kuvuta picha ya huyo msichana ambaye alikuwa ni shupavu, ambaye hapendi mtu akinyanyasika mbele yake. Na mimi nina ndoto za kuwa kama yeye. Naamini ipo siku nitakuja kuwa kama Sandra.
Nakuamini sana shujaa wangu, hakika hutaniangusha. Haya, kuni hizi tayari unaweza kwenda kupikia. Hizi ziache zikauke taratibu, na unipe shoka nipasue hii kubwa.
Asa.
Kama nilivyokwambia Nyali, mapenzi ni sadaka, sadaka ya mwili pamoja na roho. Ukimpenda mtu tayari umejitoa sadaka kwake. Ni vyema ukapunguza chuki, kinyongo pamoja na hasira kwa mtu ambaye unampenda. Ukifanya hivyo utakuwa na upendo wa hali ya juu na utapendwa zaidi ya hapo.
Asante sana kiongozi, maana hakuna kiongozi mwenye hekima na busara hapa kijijini kama wewe. Ila alichokifanya mume wangu kanikosea sana, ndio maana nilifanya kwa hasira.
Nashukuru sana Nyali kwa kunielewa. Maisha yangu mimi ni kioo, basi nakupa ukajitizame.
Asante sana kiongozi. Malebo atukuzwe.
Mizimu imlinde. Mzigo huu naomba umpitishie kisu, mwambie mkuu ametoa kama asante.
Sawa, nitamfikishia.
Mkuu, hivi ni kwa nini wao unapenda kutusimulia hadithi kwa kutumia mifano? Tena hasa hasa sisi watoto wa kike, lakini watoto wa kiume huwa unaacha wafikirie wenyewe.
Naheshimu sana mawazo yenu, na nyie jaribuni kuheshimu mawazo yenu, maana mawazo yenu ni makubwa sana. Hata siku moja msije mkawaza ujinga, maana mkiwaza ujinga mtavuna upumbavu.
Aha, hapo sasa nimekuelewa mkuu. Kumbe huwa unatuhadithia hadithi kwa kutumia mifano ili tuweze kuheshimu mawazo yetu. Tunashukuru sana mkuu. Tunaomba tuhadithie hadithi za Malebo.
Malebo Alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 25, mrefu kidogo. Tatizo la Malebo alikuwa na utindio wa ubongo.
Malebo, mbona unanitazama hivyo?
Kiongozi, ujue tamaa hupoteza thamani iliyotengenezwa kwa muda mrefu sana, hasa kwa mtu aliyekuamini.
Malebo, ni nini maana yako? Sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Kiongozi wa Afrika tumekuwa watu wa kwanza kusalitiana wenyewe kwa wenyewe mara tu baada ya kupata madaraka. Kiongozi, nafahamu wewe ni msomaji mzuri wa vitabu. Uongo kweli?
Ah, Malebo bwana. Aswa, mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu. Tena ninavisoma haswa. Lakini katika kusoma kwangu kote sijawahi kukutana na misemo ya design hii.
Vizuri. Sote tunafahamu Yuda alimsaliti mwana wa Adamu kisa tu tamaa ya shilingi. Na kama haitoshi, Delila naye alimsaliti Samson kisa tu tamaa ya shilingi. Kiongozi Nurati, na kuona kabisa unakwenda kuwasaliti wananchi wa Kitita kwa tamaa ya shilingi. Malebo kwenye harakati zake za ukombozi.
Kwanza kabla ya yote mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha wote kwa pamoja siku ya leo. Ndugu mwekezaji, au unaona hapa mbele yako ni wajumbe ambao wamenizunguka mimi, nashirikiana nao kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika kijiji chetu. Jamani, huyu ni mwekezaji wetu, kwa hivyo wamenisikiliza na wako tayari kukusikiliza wewe. Sijui kama unanielewa vizuri, na kuhakikishia kwa lolote ambalo utakalohitaji kufanya katika kijiji chetu au katika hii ardhi yetu, kila kitu kiko sawa. Kama ni kuchimba madini kama ulivyosema, au kama utakuwa na mradi mwingine wowote wa kufanya, Luksa na mimi ndo kiongozi wao. Kazi yangu ni kutoa tu amri, hawa wanafanya.
Ndugu mwenyekiti, kikawaida mimi ninavyofahamu kwamba ulipaswa kuwa na wajumbe watano hapa, lakini naona wako wajumbe watatu. Sasa sijajua hao wawili wako wapi.
Mwekezaji, kama ulivyosema ni kweli tunatakiwa tuwe watano katika kamati, lakini taarifa zilivyokuja wengine wameenda shamba, si unajua muda wake, na sisi tuko karibu, na hiki ni kikao cha dharura, tukasema ngoja tuwai tuje kusikiliza wito wa mwenyekiti na mwekezaji tumekuja kuona. Sisi tunashukuru. Au una wasiwasi wote bwana?
Kwanza kabisa wasiwasi kwa Mr. Paul hakunaga kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nina pesa. Mimi nimekuja hapa na pesa na pesa iko hapa. Nataka kila mtu apate kilicho chake. Ndugu mwenyekiti, mimi nataka nifanye kazi na wewe kama tulivyoahidiana, sawa? Na tafadhali ninaomba asiwepo mtu yoyote wa kukiuka haya masharti au makubaliano ambayo tunayaweka hapa. Mimi pesa ipo na kila mmoja atakufa na chake. Labda kitu cha msingi tu nataka niwabadilishie maisha. Nataka wewe mwenyekiti na wajumbe wako wote hao maisha yabadilike, muwe na maisha mazuri. Kila mtu amiliki nyumba ya kifahari, amiliki maisha mazuri. Au sio? Sawa sawa.
Bwana mwekezaji.
Naam.
Kwanza nashukuru kupata nafasi hii. Mimi nilikuwa ninaomba kwa kuwa kuna pesa hapo, ilikuwa haina haja kuchelewa chelewa. Ni bora kila mtu hapa apewe cha kwake ajue anakufa vipi, sio? Au nimekosea?
Habari yako mzee Kitego?
Salama, karibu.
Mi sio mkaaji, ila nimekuja nina ujumbe wako. Mwenyekiti ameitisha kikao, amesema wajumbe wote jioni tukutane kwake.
Oh. Sawa, labda nikuulize kitu. Kwani hicho kikao kinahusu nini?
Hata mimi sielewi. Yaani, ila sasa alichosema yeye kwamba kuna posho inabidi tupewe.
Sawa. Mimi nitakuja ili kupambania wananchi wangu kwa usalama zaidi.
Sawa, hamna shida. Basi mimi acha niende nyumbani.
Haya, kwaheri.
Nishasema kabisa. Ili swala haliwezekani mwenyekiti. Eh? Wewe unajua kabisa huyu mwekezaji, huyu sio mwekezaji. Amekuja kwetu kuja kuchimba madini. Na kama angekuwa mwekezaji angefuata masharti yote. Eh? Wewe unajua kabisa sisi ni cha amani. Kwa hiyo hapa hakuna mtu kumsikiza mtu yote hapa. Na kama mwenyekiti, mimi ushauri wangu unaona haufai. Ipo siku utakuja kunikumbuka. Eh? Huyu ni mshenzi. Eh? Huyu mtu ambaye kabisa hayupo kabisa kwenye mawazo kabisa huyu. Sasa mimi nasema vipi? Nyinyi nyote nyinyi mmekaa kwenye kikao hichi, nyote ni washenzi kabisa. Hayo maposho si madude gani? Mimi sihataki na msisikie tena kwanza leo hivi sasa hivi. Washenzi.
Mmeona kinachotokea? Mwenyekiti, unaona kinachotokea? Uliniahidi kila kitu kiko sawa. Sasa kiko wapi? Sikilizeni niwaambie. Mimi nimetoa pesa zangu. Sijatoa matope. Nimetoa pesa. Mwenyekiti, mtu anakuja anatamba mbele yangu. Ni nani mwenye kuweza kutamba mbele ya Mr. Paul? Paul Lazaro. Mtu mwenye elimu zangu. Mtu ambaye miaka yangu mingi nimeishi ughaibuni. Anakuja kutamba mende mmoja katika kijiji hichi ambaye hana elimu yoyote. Inaweza nikamruhusu Kasenga akafanya jambo baya sana hapa, lakini sitaki. Ninachohitaji ni kuona kwamba kila jambo langu linaenda vizuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Nahitaji kuona wote mnafanikisha hili jambo. Na huyu mpumbavu huyu nina uwezo hata kumpoteza.
Mr. Paul, punguza hasira. Hii ardhi ni ya serikali. Na ukionyesha hasira zaidi, haki ya Mungu na kwa pia sisi sote hapa tunaweza tukakamatwa tukaingia katika mikono ya sheria. Tuna uhakika umeshapitia kwa mwenyekiti, taratibu zingine zitafuatwa. Sisi tunao uwezo wa kumkabili yule bwana. Tutazungumza naye siku moja haitutoshi. Tupe japo hata siku mbili au tatu. Mambo yatanyoka taratibu.
Alafu pia ilitakiwa tumtambulishe nani bwana mwenyekiti, bwana mwekezaji kwamba yule mjumbe alishawahi kuugua uchizi. Hilo pia tukumwambia, lakini samahani.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa sikizeni, iwe ana uchizi, iwe hana uchizi. Mimi sichezewi na machizi.
Sawa.
Mimi ni mtu mbaya kuliko mnavyofikiria.
Kasenga, wananichukuliaje hawa? Nimespend a lot of money, alafu pumbavu mmoja anakuja kuniletea ujinga ujinga tu. Sasa sikilizeni tena, mnisikize kwa makini. Ninawapatia siku moja tu, ninahitaji kieleweke, nianze kuleta wasimamizi wangu waanze kufanya kazi ya kuchimba madini katika ardhi hii.
Mjumbe. He, Kidondolo mjumbe wangu, hata salamu. Sawa, tuache hayo. Mjumbe, wanaokataa utumwa ndo hao hao wanaojikuta hapo huru.
Wechizi, mimi sijisikii kuzungumza na wewe, alafu yote unayozungumza hayo utakuwa wewe na dada yako mmeshajadili.
Mjumbe, Kidondolo mjumbe wangu, mafanikio huletwa na mambo haya matatu. Ogopa kumweleza kila mtu matatizo yako, kwa maana sio kila mtu anaweza kukusaidia. Jambo la pili, ogopa kumweleza kila mtu kipato chako, kwa maana sio kila mtu anapenda mafanikio yako. Jambo la tatu na la mwisho ni kujitambua. Ni dhahiri shairi, mjomba wangu Kidondolo, wewe kwa zaidi ya 100% hujitambui.
Malebo, hapo sasa umenikosea tena, umenitusi. Labda unisikize kwa umakini tu. Mimi najua yote yanakutoka hayo kwa sababu wewe na familia yako mliokaa na kuyazungumza. Mnachekesha sana. Hivi kijiji chetu jinsi kilivyo, ametokea mwekezaji anaamua kuwekeza kwenye hiki kijiji, nyinyi mnakaa kwenye familia yenu mnakuwa mnakataa jambo kama hili. Ni kitu cha ajabu kabisa. Mnakaa mnashauriana mwekezaji hafai kwenye hiki kijiji. Unadhani kuna watu wanaweza kukuelewa? Kijiji hiki kimekuja na mwekezaji, kijiji kimekuwa hakina hata uchumi, visima vimekauka maji, hakuna mabomba. Malebo, hali imekuwa ni mbaya kwenye hiki kijiji. Leo hii uzungumze maneno kama hayo, eti mimi nikae niweze kuyakubali maneno yenu? Mimi siko tayari, na ninakwambia Malebo, nitakuwa bega kwa bega na mwekezaji ili kijiji chetu kiweze kuwa kiishi vizuri. Sijui nimejaribu kueleweka, naomba uniache.
Tazama. Ona sasa, hili ni tatizo kwa wananchi wengi wa Kitanzania, bado hawajaondokana na ile dhana ya ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Kidondolo ni mmojawapo.
Unafanya nini mwenyekiti? Eh? Mimi leo tumekubaliana vizuri tu. Kwa nini mambo yangu yanaenda ovyo? Wakati huo mambo yako nimekuboreshea, maisha yako yanaenda vizuri na tayari umeshaanza kujenga. Mimi mambo yangu yaende vizuri. Sasa unataka ile kwangu, si ndio? Kumbuka katika dakika zenu tatu ambazo nimekaa pale katika kituo cha kipumbavu kile, nimepoteza mikataba yangu kibao kusaini. Sasa wewe uko wapi? Na mimi nilipokuja nilijua kwamba wewe ndio kila kitu. Sasa mimi nakuja naitoa maaskari pale mbele ya wale mbwa pale, nakamatwa nazalilishwa mimi. Nimepoteza pesa nyingi. Mwenyekiti.
Mr. Paul, kwanza nitangulize msamaha sana kwako kwa hili ambalo limejitokeza. Samahani sana, lakini pia inatakiwa utambue kwamba mimi ni kiongozi mdogo sana. Serikali ina uongozi wa nyanja tofauti tofauti. Mimi ni mwenyekiti, lakini kuna uongozi wa juu kwangu. Alafu kipindi unapoongea kama hivyo, kumbuka kwamba jamii imetuzunguka. Hatuwezi kujua kwamba ni watu gani wametuzunguka. Kuna watu wanaweza wakawa wanatusikia alafu ikaja kuvuja tena. Sijui kama unanielewa.
Mimi upande wangu sina tatizo, sina tatizo kabisa. Mwenye tatizo ni Kitego, na ndiye alisababisha mpaka ukapelekwa pale, lakini mimi siwezi nikakuchoma wewe kwa sababu mimi nahitaji pesa kutoka kwako.
Kitego ndio nani kwenye mpango wangu mimi? Hivi unajua mimi nafanya kazi na watu gani? Unajua kama nyuma yangu kuna watu wazito kuliko hata Kitego ambao unamzungumzia. Kitego ni mbwa gani ambaye anaweza kukwamisha jambo langu mimi? Mwenyekiti, nimekupa kazi na nakuamini sana wewe. Leo hii unaniambia habari ya Kitego? Who is Kitego by the way? Unajua nimepoteza lot of money kwenye hii project. Sasa ninataka kujua nitachimba madini au sichimbi. Ninakupa siku moja nijue, la sivyo utaniona mimi sifai.
Kitego sio mbwa wala sio ng'ombe. Kitego ni binadamu mwenye akili timamu. Lakini pia katika kikao, kama unakumbuka, kuna dada ambaye alikuwa anaitwa Sandra. Alikuwa anapinga sana hoja zako, alikuwa anakataa kila kitu ambacho unachoongea. Sio kwamba alikuwa hana akili timamu, ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Lakini si yeye tu, kuna mtoto wake mwingine ambaye anaitwa Marebo. Marebo ni mtu mwenye akili sana ambaye hakuna mfano kiukweli. Kwa hiyo hili swala letu naomba unisamee mimi, lakini pia tulijue mimi na wewe, tusiwe tunazungumza kila sehemu, sio kila sehemu ya kuzungumza.
Sasa basi, ninakupatia siku moja huo umekamilisha mambo yangu yote na mimi niweze kuchimba madini katika ardhi hii.
Mr. Paul, siku moja haiwezi kutosha kwa sababu mimi nina mambo mengi ya kufanya. Naomba unipe angalau hata siku tatu.
No, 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 no. Takupa masaa 24. Nahitaji kazi iwe imefanyika, la sivyo sintakuelewa. Vipi, mbona unanitazama sana? Kuna shida yoyote?
Ndiyo, shida ipo. Inanishangaza kuiona serikali yangu pendwa inamwachia mtu mnyang'anyi tena uraiani. Sasa najiuliza, sisi maskini kesho yetu itakuwaje?
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni hii. Wewe ni yule ambaye nilikushuhudia pale kikaoni pamoja na mwenyekiti mkitiwa nguvu na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kosa la kuchimba madini pasipokuwa na kibali. Kinachonishangaza na kuwa tena uraiani tena unadunda. Ni dhahiri shairi wewe umetoa rushwa.
Labda tu kuna kitu umekisahau. Katika zunguka yako yote, uliona wapi mtu mwenye pesa kakaa sehemu mbaya? Umesahau kwamba ukiwa na pesa unaweza kufanya jambo lolote chini ya jua. Umeona huu ulimwengu wote, dunia yote inamsikiliza mwenye pesa. Au umesahau kwamba wenye nguvu ndio wanateka ufalme wa mbinguni? Alafu kitu ambacho ukijui, nyuma yangu kuna watu wakubwa na wazito, watu wenye wadhifa wao, watu wenye pesa zao. Kwa hiyo si rahisi kuninasa mimi.
Acha kujiongopea wewe mwekezaji wa mchongo. Nisikilize, uvae hizi moka, uvae suti, amvae wewe miwani ya macho, utazikwa tu chini. Na nikwambie tu, ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini ni ngumu mno tajiri kuuona ufalme wa mbinguni. Marebo huyu kwenye harakati zake za ukombozi.
Habari yako Mr. Kitego?
Salama.
Okay. Jina langu naitwa Mr. Paul. Mimi ni mjasiriamali wa biashara ya madini. Na mimi ndio niliotoa posho ile kwa mwenyekiti. Nilitoa kwa ajili ya kugaia wajumbe wote wagawane. Lakini sijajua kwako kwa nini haijakupendeza. Sasa nimekuja ili tuweze kuweka mambo sawa kidogo. Nijue nini shida, yani kitu gani ambacho kimekufanya mpaka usikubali posho yangu mjumbe. Wakati mimi nimetoa ile kwa nia njema tu ili uweze kunisapoti kwenye hichi ambacho ninakifanya kwenye biashara yangu. Sasa kama kuna tatizo lolote, labda unahitaji uongezewe ile posho kidogo inone, ni jambo tu la kuzungumza tu, au unasemaje?
Mr. Paul, mimi nakufahamu sana wewe kuliko unavyonifahamu mimi. Haujakosea kweli, mimi ni Mr. Kitego, mimi ni mjumbe kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo lengo lako unataka kulifanya kwenye hiki kijiji akiwezekani kabisa, na sipo tayari kuwatokomeza wananchi wangu kwa sababu ya posho yako tu, posho ndogo. Mimi ni mwana mzalendo ambao nimesimama imara kabisa kwenye kijiji changu.
Oh, okay. Okay. Unajua Mr. Kitego, unajua duniani hapa pesa ndo kila kitu, na siku zote wakusanyikapo tai ujue ndo kuna mzoga hapo. Sasa kwa nini nimekuja huku? Kwa sababu huku kuna mafanikio zaidi ya mjini. Lengo langu sio nifanikiwe mimi tu peke yangu. Mimi nikichukua madini hapa nikayapeleka huko ughaibuni nikauza, siwezi kukusahau. Lazima nihakikishe naboresha maisha yako. Yaani jifikirie, utaendelea kuishi kwenye maisha haya mpaka lini? Eh? Unahitaji kuwa na maisha mazuri, uboreshe maisha yako. Ndio lengo la mimi kutoa ile posho, na ile ni kiasi kidogo tu ambacho nimekitoa. Ukikubaliana na mimi, kila kitu kitakuwa safi.
Mr. Paul, mimi sio mpumbavu. Kama ni wale wajumbe ni wapumbavu, usijifananishe na mimi. Mr. Paul, siwezi nikakuruhusu wewe hata siku moja uchimbe madini kwangu, alafu kisha hayo madini uyapeleke ughaibuni. Hata siku moja. Nitasimama imara nikiwa kama mimi mjumbe wa hiki kijiji, mwana mzalendo. Sijui umenielewa. Simama imara Afrika. Afrika.
Unajua Bwana Kitego, Mwenyezi Mungu anaweza akawa ametuletea baraka ambazo sio wenyewe hatuzitambui, lakini pia anatakiwa tutambue kwamba mwekezaji amekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Mwekezaji kwetu amekuja kama mkombozi. Inatakiwa tuwe tunafungua akili yetu kwa wakati, kwa sababu hii moja, Tukisema kwamba tumwekee vikwazo vikwazo vikwazo, kuna vitu tutakosa. Ninachokwambia Bwana Kitego, mimi tayari nishaanza kujenga sasa hivi kwa pesa hizo za kuzidonyoa donyoa tu. Sasa mimi mwenyekiti nafanya hivyo vitu, wewe mjumbe nani unakataa?
Mwenyekiti wangu, mimi namwogopa Mungu sana. Alafu yani mimi kwanza binafsi yangu pia naogopa sana. Mimi siwezi nikawatekeza wananchi wangu wanapata shida. Wanateseka eti kisa mtu ambaye si katoka wapi, si Ulaya, takataka gani tu huyo, kichwa jeupe kama zeruzeru.
Wajua wewe Kitego, sijui kwamba umeumbiwa umaskini au vipi, lakini katika hili swala ni swala ambalo lingekwenda kubadilisha maisha yetu kabisa, tena sisi na vizazi vyetu. Hii ni ardhi tu tumeikuta, kuna watu wanazikwa, kuna watu wanachimba madini, kuna watu wanafanyaje. Sasa huyu kaja kuchimba madini, ajaja kuchukua ardhi yetu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tukubaliane na hili swala, ungana na wajumbe wenzako, kuna donge nono kubwa linakuja. Ukiachana tu na pesa hii ambayo nimepata mimi na kuweza kujenga huko, bado hata wewe utabadilisha maisha yako.
Labda kwako, ila kwangu mimi hakuna faida. Na ukae kabisa ukitambua hii ni dunia, usiwe mtu ambaye mwenye tamaa. Mwenyekiti wangu, tafadhali sana nakuomba, jaribu kubadilika. Kwa nini unakuwa mtu ambaye tofauti? Sawa, japokuwa mimi ndio mimi ni mdogo kwako, sawa bwana, lakini sasa na mimi pia nina haki ya kutetea wananchi wangu. Samahani sana kwa hili ninayokuambia, naomba unitakie radhi. Mimi siwezi kufanya hicho kitu kamwe, siwezi.
Mjomba, ni lazima ujue dhumuni la wewe kuwa mwanaume. Nimeshashuhudia wanaume wengi wakijuta kuzaliwa, na mimi kwa upande wangu hiyo ni zana ya ujana tu. Yaani wewe bado mvulana, mwanaume ngangali, huwezi kujuta kuzaliwa. Neno langu kwako mjomba, lazima ujue namna sahihi ya kuishi na familia yako, na namna hiyo sio nyingine, ni kujituma.
Safi kabisa, we ni mwanaume mjomba, ila leo hakuna kuunguza sukari. Nenda dukani kanunue sukari na majani ya chai pia. Sijui umeelewa mjomba?
Habari yako Mr. Kitego?
Salama.
Okay. Labda tu mimi nikueleze kwamba leo sikuja kishari kabisa. Leo nimekuja kutengeneza urafiki wangu mimi na wewe. Sasa tuna uwezo wa kukubaliana na tukawa marafiki wazuri sana na tukafanya kazi zetu pamoja, lakini kama utakubali. Labda tu nikueleze, zunguruka dunia yote hii, huwezi kukuta mwanaharakati tajiri hata mmoja. Sasa kwa nini uendelee kung'ang'ania wanaharakati wako wakati huna pesa, unaishi maisha ya shida, umaskini umekujaa? Ni vyema ukubaliane na mimi katika hili jambo ili tutengeneze pesa. Na leo sikuja mikono mitupu, nimekuja na kiasi kidogo hichi ambacho
Tena samahani sana na tena sana, na unisikize kwa umakini. Mimi nishakwambia, mimi sio wale ambao ni wapumbavu kabisa wanaotoa kufikiria. Hii mwana mzalendo tena kamili, ambayo nchi yangu naipenda kwa mkono wangu mimi mwenyewe pia, na nitajitahidi kwa hali na mali. Siwezi nikakubali hata siku moja nikaja kupokea rushwa yako.
Mr. Kitego, labda tuseme hujanielewa, lakini kama nilivyokuambia, sina nia mbaya na kijiji hichi, isipokuwa ninachohitaji mimi ni maendeleo. Nataka wajumbe wote tukishirikiana na mimi tuweze kujikwamua. Mimi nahitaji msiwe na maisha hayo, nahitaji kufanikiwe, nahitaji uishi maisha mazuri. Sasa kosa langu mimi nini?
Sitaki, sitaki. Unajua sitaki. Usitake nikufanye wewe kitu kibaya, na usitake uniforce kitu maamuzi ambayo nataka niyafanye mimi. Sitaki. Kaa mbali kabisa na mimi, kaa mbali na maisha yangu, na ukiendelea kunifuatilia nitakuitia polisi.
Askari? Ni askari gani unaozungumzia Mr. Kitego? Unazungumzia askari mbele yangu ikiwa hiyo serikali yenyewe iko mikononi mwangu? Siku zote hakuna kilichopo juu ya pesa. Pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa, kila mtu atakutii. Chochote kilichopo chini ya jua kitakutii kwa sababu ya pesa.
Tena hata mimi pia unisikilize vizuri. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu? Wewe si mjinga mmoja tu mpumbavu. Sasa toka nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwangu.
Okay, okay. Fine.
Sawa. Ondoka.
Okay. Good luck, Mr. Kitego.
Inachotakiwa utambue Bwana Kitego ni kwamba mimi tayari nimeshachukua pesa, nimeshajenga nyumba na pesa yako ninayo. Ikiwezekana uje uchukue pesa ufanye mambo yako, lakini usinipangie. Mimi nina mamlaka na hii ardhi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wewe ni mjumbe tu na utabaki kuwa mjumbe. Huwezi ukanipanda, huwezi kuwa na mamlaka zaidi yangu. Kama umeumbwa kuwa maskini utabaki kuwa maskini, lakini mimi sijaumbwa kuwa maskini. Ushanielewa vizuri eh?
Siwezi. Tena katika watu wapumbavu wewe ni mmoja. Eh? Hivi wewe una akili vizuri kabisa kweli wewe? Kweli wewe ni mwenyekiti. Na mwenyekiti wewe ni mkubwa kabisa. Na wananchi wote wamekuchagua wewe ili mradi uendeze vizuri kabisa kwenye kijiji. Lakini wewe unafanya mambo ya kipumbavu kabisa. Eh? Kaja mtu ambaye hajitambui kabisa. Shule hajajenga, eh? Mabomba hata hajaweka vizuri, lakini wewe mwenzangu umekaa unamkubalia kabisa kwa upumbavu wako kabisa. Tena ujiangalie, tutakuja kuuana tena mchana mchana.
Sikiliza nikwambie, kwako wewe hana manufaa, lakini kwangu ana manufaa makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa natamani kuishi maisha mazuri kwa muda mrefu, nimeishi maisha ya kimaskini, alafu naiona pesa bado niendelee kuishi maskini? Siwezi, siwezi.
Mwenyekiti, lazima ukumbuke kuwa safari ni hatua, na ili kufika ni lazima uianze.
Sikiliza nikwambie Marebo, siko hapa mimi kwa ajili ya kuzungumza na wewe Marebo, siko hapa kwa ajili ya kuzungumza na huyu Kitego, wala siko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Sandra. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kwamba hii ardhi inatakiwa ichimbwe na mwekezaji amekuja hapa kwa ajili ya kukomboa maisha yetu. Nyinyi mmeumbwa kuwa maskini, mnataka kuwa maskini, mimi sio maskini aisee. Sawa sawa.
Mwenyekiti, Labda nikukumbushe tu, huwezi kuitapika nyongo yako kisha ukailamba ukadai ni chungu. Huo utakuwa ni uongo. Labda nikuulize tu, wewe ni mtoto ngapi katika familia yenu?
Wewe unataka kujua mimi ni mtoto wangapi? Unataka ugundue nini kwenye familia yangu? Hebu acha maswali yako ya kipuuzi ese. Afu ni mtoto mdogo sana kwangu, sawa?
Mwenyekiti, sijakuvunjia heshima, nimekuuliza tu, wewe ni mtoto ngapi katika familia yenu?
Ah, mimi ni mtoto wa nne.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto wanne.
Basi ndo maana wewe ni mtoto wa mwisho mjomba, na hii ndio karibu ya watoto wa mwisho kupenda vya wanaume wenzao.
Wewe unaona chizi wako anavyonitukana wewe? Unanitusi mimi wewe chizi?
Wewe ndio chizi.
Unanitusi mimi, si ndio? Nani chizi? Mimi chizi mimi. Oya, mimi chizi, mimi chizi.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Mzee, nenda kwako, nenda kwako.
Wewe tuheshimiane.
Sawa.
Umenielewa vizuri wewe? Nitakuja nikupasua ubongo wako mjinga wewe.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Kaka,
Dada Sandra, dada, kwenye hii sayari yetu pendwa ya tatu, wanaotoa furaha ni wachache kuliko wanaoipata hiyo furaha yenyewe.
kaka, bila upendo huwezi kuipata furaha. Ni bora ukawa wewe kuliko mtu mwingine. Hapo kidogo unaweza ukatimiza malengo.
Dada, kwenye hili sakata la mwenyekiti na mwekezaji, baada ya kuachiliwa kutoka kwenye mikono ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi we unadhani nini kitaendelea katika kijiji chetu?
Ninachokiona mimi ni ubabe na unyanyasaji wa kijinsia. Sasa basi, mimi nikiwa kama mwanaharakati nitahakikisha mali zetu hazitatoka hapa na kwenda ughaibuni.
Vizuri, ndio maana nakukubali dadangu. Kwenye hili nitakuwa na wewe bega kwa bega, ila hofu yangu ni akili yangu kutoheshimika mbele ya mawazo ya watu.
Kwa nini kaka?
Dada, walio wengi wanadai mimi Malebo na mtindio wa ubongo. Ni kweli au uongo?
Hapana kaka, ingekuwa hivyo mawazo yako yasingeheshimika mbele ya vichwa vyenye maarifa. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika. Dada, huyo ni Malebo kwenye harakati zake za ukombozi.
Hivi wewe ni nani mpaka uzuie mpango wangu? Nimetoa pesa nyingi sana kwenye mradi huu, alafu uje kirahisi rahisi tu utake kuvuruga mpango wangu? We ni nani? Sikiliza nikwambie, kama umeshindwa kupokea posho yangu, ni bora uachane na mambo yangu, usije ukaingia katika anga zangu, ama zako ama zangu, nitakupoteza.
Simama imara Afrika. Wanakijiji wa kijiji hiki wanatambua fika kama wewe umekuja kuchimba madini na sio uwekezaji kama unavyowalaghai. Sasa basi, mimi kama mwanaharakati pamoja na wanakijiji wa kijiji hiki tutapambana na kuhakikisha mali zetu haziwezi zikatoka hapa na kwenda ughaibuni.
Ho, bravo! Kumbe una binti mrembo kama huyu.
We ni binti mdogo sana, vita hii hauiwezi. Kaa mbali.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali. Roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, kama mkitaka mali mtaipata shambani.
Gracias señorita. Kumbe una sauti nzuri hivyo na unajua kuimba wimbo mzuri. Nilikwambia kwamba hii vita sio ya watoto, kaa pembeni. Kiko wapi sasa? Nataka wewe upotee, alafu nione hao wakubwa watafikia wapi katika harakati zao.
Sandra. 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 Mbona mapema hivyo? Nani kakufanyia hivi? Nani?
Maskini Malebo, kumbe ndo alipitia shida kiasi hicho. Kweli ana haki ya kukumbukwa. Atukuzwe Malebo.
Mizimu imlinde.
Sasa dada, na vipi kuhusu yule mwekezaji? Aliendelea kuchimba madini au alirudi kwa ughaibuni?
Mwekezaji hakufanikiwa kuchimba madini, aliuawa na familia yake yote iliteketea.
Malebo, ni sehemu sahihi sana uliyokimbilia niweze kukusaidia kwa kuweza kulipa kisasi. Pole sana kwa kupoteza ndugu zako na familia yako.
Mimi nitawezaje? Nitawezaje kulipa kisasi hali ya kuwa sina nguvu wala huo uwezo?
Nitawezaje?
Ndio maana nikakwambia umekimbilia sehemu sahihi, nitakusaidia kuweza kulipa kisasi tukiungana mimi na wewe, ili mradi familia yako uweze kulipa kisasi na mila yenu iendelee vile vile. Nifuate.
Gracias gentlemen. Ah! Mmefanya kazi kubwa sana. Msuba.
Yes boss.
Sikutegemea kama unaweza ukafanya kazi hii nzuri. Unajua, kwanza kwanza nilikuwa sina imani na wewe, lakini sasa umesajiliwa. Utapiga pesa.
Asante sana.
Sasa jana ameni email Miss Eunice kwamba ameshatuma mzigo wote wa vifaa kwa ajili ya uchimbaji wa madini, na ili jambo limeshakuwa clear. Wale wote ambao wenye midomo midomo tumeshawafuta. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba tunahitaji kupiga pesa sasa. Sasa ndio mtaona matunda. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hakikisha kwamba unafuatilia hivyo vifaa, kila kitu kiwe clear ili tuendelee tuchimbe madini tupate mpunga. Sawa?
Sawa.
Guys, siku ya leo inabidi tukae sehemu tuchome nyama tuenjoy.
Na ilikuwaje kuwaje sasa wewe kupata hizi nguvu na kuwaongoza wanakijiji, wakati umesema kwamba hizi nguvu alikuwa nazo Malebo?
Siku moja nikiwa njiani kuelekea shamba, nilikutana na Malebo na ndio akanipa zawadi hii.
Ha! Malebo, kumbe hujafa.
Mwanaikaya, mimi wala bado sijafa, bado nipo hai na nitaendelea kuwa hai. Nimetokea hapa mbele yako leo makusudi. Mwanaikaya, wewe una kitu kikubwa sana, na leo hii kuna kitu nataka nikukabidhi ili na wewe ukawe shujaa, ukaikomboe Afrika, pia ukazilinde mila, desturi pamoja na tamaduni zake. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Nina mengi sana ya kuzungumza juu ya familia ya Malebo na Malebo mwenyewe, lakini kwa sasa muda umeenda. Tutazungumza tena wakati mwingine. Naomba tukapumzike.
Yaani dada, napenda sana kuja kuwa kama Malebo au Sandra, na ninaamini ipo siku ndoto zangu zitatimia. Yaani napenda. Hey.
Wala usijali mdogo wangu, dada yako nina zaidi ya miaka 30. Nimeshikilia kijiti hiki na huu ni wakati wako. Tazama nyuma yako.
Huyu ni nani?
Yule uliokuwa ukimsoma kwenye vitabu na kuhadisiwa hadithi zake.
Ina maana huyu ndo Malebo?
Haswa ndio mimi uliokuwa ukihadithiwa na kusoma kwenye vitabu. Aswa, wewe una kitu kikubwa sana, na huu ni muda wako kuwa kiongozi, ili ukazilinde mila, desturi na tamaduni zake. Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Simama imara Afrika.
Dada,